Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kwa kuletea yaliyojiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Benedict Msungu. Miongoni mwa habari kubwa tulizonazo siku ya leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka wabunge wa mabunge ya nchi za kusini mwa Afrika kujadili ajenda ya kilimo cha kisasa, usalama wa chakula, bila kusahau ajira kwa vijana ili kumtoa kijana katika utegemezi wa ajira na kumtengenezea kesho iliyo bora. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameyasema hayo mkoani Arusha wakati akifungua mkutano mkuu wa 53 wa jukwaa la mabunge ya nchi za kusini mwa Afrika wenye lengo la kujadili namna bora ya kuchagiza kilimo cha kisasa, huku Tanzania ikiwa ni mfano bora kupitia mradi wake wa kujenga kesho iliyo bora kwa vijana. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linamshikilia mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Yohana Luhaga, mkazi wa mtaa wa Kikuyu, kwa tuhuma za mauaji ya mwanamke mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 94 kwa kumkatakata kwa mapanga, huku chanzo kikitajwa kuwa ni mwanamke huyo kumkatalia kuchuma makuti.
Na mtuhumiwa ambaye pia tayari ameshakamatwa, mtuhumiwa huyo anaitwa Yohana Luhanga, tayari tunaye, na baada ya kufanya tukio hilo, wananchi wenye hasira walimchukulia sheria mkononi na yeye akawa amemjeruhi vibaya kwenye mwili.
Na kwingineko, mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imesitisha ratiba ya mabasi 38 ya kampuni ya New Force yanayofanya safari zake kuanzia alfajiri. Mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Habibu Saluo amesema sababu kubwa ya kusitisha ratiba hiyo ni kutokana na wimbi la ajali za barabarani zinazohusu mabasi hayo.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Katika habari za kimataifa, jeshi la Israeli limeanzisha operesheni kubwa ya kijeshi kwenye kambi ya Jenin kaskazini mwa ukingo wa Magharibi. Wizara ya Afya ya Palestina imesema takriban Wapalestina watatu waliuawa na wengine 12 kujeruhiwa katika uvamizi huo unaoendelea.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya e-paper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani e-paper, Daily News na HabariLeo kwa punguzo la hadi 50% kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Na katika habari za michezo na burudani, ofisa wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema kuanzia Julai 10, 2023 wachezaji wa Yanga wapya na wa zamani wataanza kuingia kambini tayari kwa kujiandaa na msimu mpya. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter. Na hii ni Daily News Digital.